Mkurugenzi wa Manyoni kuanzia tarehe 9. Nimetokea Same, kule ilikuwa pia ni wilaya ya mwisho kutokea mkoa wa Kilimanjaro ukiwa unaingia Tanga. Sasa nimekuja pia wilaya ya mwisho kuelekea Dodoma. Lakini pia nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini na kunipa nafasi ya kuja kumsaidia kutekeleza majukumu ambayo alipaswa kuyatekeleza kwenye eneo hili la Manyoni. Naomba niwaambie kwamba mtakuwa salama kama mlivyokuwa salama, na kwa sababu mmeona kwamba mkuu wa mkoa ni mama anatulea, lakini kwa sababu pia na mimi ni dada, basi tutaenda vizuri. Tunaamini kabisa kwamba alipo mwanamke basi hakuna linaloshindikana na eneo linakuwa salama. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu Mheshimiwa Halima Dendego, Mheshimiwa Katibu Tawala Wilaya, Katibu Tawala Mkoa, dada yangu Fatuma Mganga, Mheshimiwa mkuu wangu wa wilaya dada Kemilembe, waheshimiwa mwenyekiti wangu wa halmashauri pamoja na mwenyekiti wa chama, kamati ya usalama wilaya, mwenyekiti wa CCM chama kubwa na sekretarieti ya chama pamoja na kamati ya siasa wilaya, wawakilishi wa wabunge kama wamefika, sekretarieti ya mkoa nimeambiwa wapo, nimeona wapo wachache, waheshimiwa madiwani, wajiri wangu pamoja na wakuu wa taasisi wote, wakuu wa idara, watumishi wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi naomba nichukue nafasi hii kukukaribisha kabisa kwa moyo wa dhati kwenye halmashauri ya wilaya ya Manyoni. Sisi wana Manyoni tunakupenda sana na tulifurahi sana kuona kwamba umekuja kuwa mlezi wetu kwenye mkoa wetu wa Singida, na tukaamini kwamba tutakapounganisha nguvu na dada yetu Kemilembe basi kazi zitakwenda vizuri, na tunakuahidi kuendelea kukupa ushirikiano. Tunasema karibu sana. Ndugu zangu, na mimi basi nipige hodi. Hodi Manyoni. Hodi Manyoni. Nasema hodi Manyoni. Asante. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Halmashauri ya Manyoni ilianzishwa mwaka 1958 na hii ndio wilaya ya kwanza kuwa na mkuu wa wilaya Mwafrika ambaye alikuwa Mheshimiwa Dastan Omari. Lakini wilaya yetu ina mchanganyiko wa makabila mbalimbali ambayo yametokana na watu waliohamia kutoka kwenye mikoa na wilaya jirani kama vile Tabora, Dodoma, Mwanza, Mbeya, Iringa na wilaya ya Singida. Wahamiaji hao ni mchanganyiko wa makabila ya Wanyamwezi, Wasukuma, Wakimbu, Wanyaturu, Wanyaugogo, Wanyambwa, Wanyagundu, Wayanzi na Wasango. Kutokana na makabila hayo kumepatikana makabila makuu ya Manyoni ambayo ni Wagogo, Wataturu, Wanyaturu, Wakimbu, Wanyamwezi na Wasukuma ambao sasa ndio waliopo mpaka sasa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika taarifa hii naomba tu nikujulishe kwamba halmashauri ya Manyoni ina divisheni na vitengo mbalimbali, lakini pia tumeendelea kutekeleza majukumu ya serikali tukishirikiana na taasisi za serikali kama vile RUWASA, TARURA, TANROADS pamoja na mashirika mengine. Sambamba na hilo, tuna asili ya jina la Manyoni. Asili ya jina la Manyoni ni chimbuko lililotokana na Wanyamwezi, ambapo kabla ya njia ya reli kujengwa, Wanyamwezi walikuwa wakisafiri kwa mguu kwenda Dar es Salaam kununua nguo kwa ajili ya biashara wakitokea Tabora kufuata njia ya bonde la Ufa. Walipita kijiji cha Saranga Gengeni pale, eneo ambalo palikuwa na daraja la chuma na juu, daraja la chuma la juu ambalo kwa chini kulikuwa na mto mzuri sana uliokuwa na maji safi ya kunywa.
Ndege wengi walipenda kunywa maji katika mto huo, hivyo Wanyamwezi waliweza kutega ndege na kuwakausha kwa ajili ya chakula cha safari, pia ikiwa ni mahali pa kupumzika wakielekea Dar es Salaam. Hivyo walisema kuile kumanyonyi mingi. Nyonyi kwa Kinyamwezi ni ndege, wakiwa wengi ni manyonyi. Maana yake wanasema twende tukalale kwenye ndege wengi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mnamo mwaka 1905 Wajerumani walipoanza kujenga kambi ya mabanda kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kati walishindwa kutamka neno Manyonyi, wakatamka Manyoni, hivyo kupelekea eneo hili kuitwa Manyoni. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo la halmashauri yetu kama alivyotangulia kusema mkuu wangu wa wilaya ni kwamba lina square mita za mraba 11,157 sawa na asilimia 22 ya eneo la mkoa wa Singida ambayo ina ukubwa wa square mita za mraba 49,438. Kimipaka tumepakana upande wa mashariki na wilaya ya Bahi ambayo iko mkoa wa Dodoma, magharibi tunapakana na halmashauri ya Itigi, kaskazini wilaya ya Ikungi mkoa wa Singida, kusini mashariki tuna wilaya ya Iringa mkoa wa Iringa, na kaskazini mashariki tunapakana na wilaya ya Chemba mkoa wa Dodoma. Kwa hali ya hewa ni kwamba tuna mvua na joto pamoja na upepo.